Vijana wengi sana wana vitu ambavyo wanatamani na wenyewe washikwe mkono waweze kuonesha talent yao na kuendesha maisha yao kupitia sanaa zao. Una plan gani kubwa, una ndoto gani kubwa ya kila talent ambayo ipo mtaani? Inaweza isisainiwe WCB, but at least kuwe kuna mchango wa Diamond au WCB.
Niseme kitu kimoja, unajua mi mwanzo niliwaambia watu unapo ni support mimi, kusupport Wasafi, una support nchi nzima, una support vijana kila kitu au bana.
Mm.
Sasa hivi tuzungumze tu, Rayvanny ana record label yake ambayo ishaanza kuchukua vijana na wasanii tofauti tofauti ambao pia wako pale kwenye label, wameanzisha record label zao.
Yeah.
Lakini wakati tunaanzisha media, mimi niliwaambia watu, niliwaambia kwamba hii media haiko hapa kwa sababu ya Diamond na Wasafi, ipo kwa sababu ya kuempower youth, watu wanaokuja. So kila mtu ni mshike direct, lakini kuna watu nimekupa mfano watu kama Mabantu.
Yeah.
Mm.
Watu kama Mabantu sasa hivi wana nafasi kubwa sana.
Yeah.
Mm.
Lakini nafasi kubwa imeipewa kutoka hapa Wasafi Media.
Yeah.
Mm.
Havi bwana, juzi tulikuwa tunazungumzia nyimbo ya nani yule, anaitwa nani yule?
Big Y.
Salama Alaikum, that's my
Mm.
Big Y, yeah.
favorite song.
Okay.
Na ni of course sometimes tunazungumza na music department kuhusiana na masuala ya nyimbo kwa sababu lazima kitengo kiboreshe. Mimi najua muziki, so kuna muziki naweza kusikia mimi nyimbo nimeletewa, aliletea Lava Lava nyimbo ya Big Y.
Mm.
Havi bwana, kufika nikamwita Rajeni nikamuonesha nyimbo nzuri plain.
Mm. Mm.
Umeona bwana? Na nikakuta yeye mwenyewe pia anajitoa na anapenda, alitengeneza sio na jingo niletewa, hivyo niletewa jingo nikamwambia yeah, unajua hivyo.
Mm.
Kwa ina maana support anapewa kubwa sana na katika activation na vitu tofauti tofauti. Hizo ni sehemu ambazo tumetengeneza platform kama hizo Wasafi Media za kuwashika watu tofauti tofauti. Na nafikiri ni baadhi ya wasanii wachache ambao mimi nimewamention, lakini watu wengi sana imekuwa Wasafi Media ni kimbilio la wasanii wote. Watu wanakuja kwa sababu mimi peke yangu kama mimi na platform yangu kwenye YouTube au Instagram haiwezi kuwasaidia watu kwa wingi.
Mm.
Lakini Wasafi Media imekuwa inawasaidia wasanii wengi tu bila ubaguzi, bila nini, msanii yote anakuwa karibu na Wasafi Media, Wasafi Media inamweka karibu, hata aliyekuwa mbali pia Wasafi Media inamweka karibu. Yaani ni wewe tu mwenyewe.
Mm.
Kwa maana platform kama hizi zilikuja kwa sababu ya vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Okay.
Yes.